Na vile huku mumetuwekea standards, mumetusetia standards, eh? On who to date, eh? And who should marry what. Standards mumetuwekea za juu, za juu, za juu, jamani, jamani, eh? Kwani kuliendaje? Standards zimekuwa standards siku hizi bana. Ah. Hey. Yani wacha tu nibaki hapa mahali naheshimika, napendwa for real. Hata nikitaka kuforce issues na force, na hakuna mahali mtu wangu ataenda. Nyinyi na hizo mastandards zenyu mumefika wapi? Na ndio huku mumeanikwa kila mahali, yani muna na mko na bidii mwende mpaka wengine wapeleke watoto nyumbani ndio warudi, wengine waende wavae the best outfit they ever have. Hey! Na si mumeaibishwa jamani, wanawake, tusichana, na standards zenyu mnashindanga mkituwekea hapa. Oh, oh. Hamna hata haya. Nisikie tena mtu hapa akikuja kuniambia nyef nyef nyef. Taona.
This is the only Kenyan lady who said no to the Russian guy while in his apartment. Huyu alienda hivi wakasumbuana wakasumbuana, akamwambia hapana, yeye akakataa.
Mama Kevo amechotwa na Mrasia. We!
Cheki huyu mkoro na ni bibi ya mtu manzee, ametoka kanisa cheki.
You look good, very good. What's your name? Oh, thank you. You live here?
Ashaanza kupigishwa kalugha.
I'm too. I live here 2 days. Where are you going? Back home. I would like to see you in the evening. What's up?
Ni mbaya. Bibi yenyewe akamuok jo. Cheki anapigishwa burukanga. Piga up burukanga. Buruka, piga up burukanga. Ah! Usitake jua jo.
No, I speak English very little.
Usikii machaji na manyonyo. Mrashi ameingia hadi kwa church kubeba kwela jo.
I don't understand. I don't speak English.
Hebu cheki.
What? Sorry, it's my friend. Yes. I don't understand. Speak Russia, please, Russia. Russian language. Russia. Come with me.
Ni mbaya. Alafu kwela sasa ashatekwa, kwela ametekwa sasa. Yaani unatoka kwa church unaenda kudhombodhwa na msee mwenye umepatana naye hiyo siku tu. Buda jo ni mbaya, usitake jua.
Guy, mumeona videos za huyo jamaa Mrasia? Mumeona vile anabag mpaka baby mamas? No, because those videos have proven that Kasarani is the root of all evil, starting from your MP trickling down to the members, to the constituents. Yo! Yani wasichana wa Kenya mko obsessed hivyo na wazunye. Mi nakwambia watu walikuwa wanamuignore, but akiuka tu hivyo ni mzungu. Hey, mpaka nasimama. Ati, oh yeah, you can take my number. I blame Ruto. I honestly feel like if the economy was better, if we were not being abducted and being killed like cockroaches, I honestly feel like watu wange amesimamisha mama ako na watoto watatu. Watatu. Nawambia next tukiona huyo madhe amedungia. The devil is a liar. The devil is a liar. We want.
Nimeona Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kuhusu the Russian guy ambaye amekuwa akirekodi wanawake, anawachukua anawapeleka katika sehemu ya kutoa nguo, kama ukipenda BNB, kisha anateleza. I only have one question. Ingekuwa ni Mwafrika, hawa wanawake wangekubali? Ingekuwa ni mimi Mkenya, no matter how rich I am, wangekubali? There is a notion wanawake wako nayo especially hapa Kenya, eti wazungu wako na pesa. Na ndio maana hata hawa wazungu wanaishi huku kwa slums, wamesota huku, wamedinya hawa wasichana karibu, including our own sisters and mothers. Juu tu ya kuamini kwamba mzungu ako na pesa ama sijui kwa sababu mengine. In this scenario, I don't blame this guy. Ni wasichana na wamama wetu wamejua kwamba huyu Odiero bas teleza. Anyway, sitaki kusema mengi, lakini mimi nawasapoti mpaka mpewe ukimwi, kila mtu akuwe na ukimwi yake. Bas. Sasa ndio akili ianze kufanya kazi. Otherwise, that is somebody's mother, that is somebody's sister. We are not supposed to discuss those people involved, hata kuwacheka, kwa sababu hata ingekuwa wewe, najua hapo ungekubali. Ungewacha huyo Jose wa Chapo kuje, utawacha Odiero.
Wadau, history ya Russia, ya huu msee wa Russia, honestly, tusiblame hao madem. Let's not blame those ladies. Honestly, tu kusema ukweli, the ladies, maybe they thought they found the one. Let's just be honest. And the guy recording the ladies was his first mistake. Also, hata kama ni wewe, the guy is good looking. The guy is good looking and then he sounded so sincerely. Kwanza, he sounded so sincere. And the way he approached the ladies, alikuwa ana approach in a good way. So let's not condemn those ladies. Nasikia kuna mmoja sijui amejinyoria. Amenyoria. So we don't have to always point fingers. You never know. Don't ignore ati useme ati oh maybe walikuwa na tamaa. Hawakuwa na tamaa. The ladies had good intentions. They wanted to be loved. They wanted to feel loved. Hata you at some point, hata mimi mwenyewe at some point, I wanted to feel loved. It's not like ati ni kitu mbaya, ati maybe. No. Sometimes, let's just be honest. Eh? The guy is so good looking. We don't know his mission. Tujui mission yake ilikuwa nini. We don't understand his mission ilikuwa nini. But to our Kenyan ladies, we are sorry for what happened to you. We know it was not intentional. You had good intentions. And as any other lady, chali akikukatia, you always believe that this guy has good intentions. Si ati amekuja na intentions mbaya. So wale wanacondemn mama demu wanasema ati oh ni tamaa, lakini kuna mwenye amenichekesha, unapiga aje sister yako exile? Ati Russian man anakuja kwako, unafukuza aje sister yako, unaleta Russian man? Anyway, it's part of life and we grow daily, we move daily. Hata mimi at some point I invited a man into my house. Mbilikimo, we stayed with Mbilikimo for almost 1.8 years. No, 1 year, 8 months. Not this house, but the other house I was in Kasarani. Nyi ndio hata mlinifanya nikahama. We learn daily. Mi ningeendelea kukaa hapo, labda he could have come na niumize kwa nyumba. But now guys, let's not condemn these ladies. Nasikia kuna mwenye ameji cause ya aibu. Let's embrace these ladies. They only had good intentions. Tuache kucondemn wasichana wetu. Sometimes social media we need to be so nini, tukuwe na ile understanding. We understand that these people wanted to be loved. They wanted to feel loved. Unajua wengi wetu tumegrow without the parental love. Especially mimi sina brother, sina baba. So when a man approaches me, I trust easily, and that's the issue with most of us. Mimi I was not born with a brother. Babangu akachoka akasema acha mimi nimechoka kupumua, akaenda. So mwanaume akitu approach tuna feel wow, we feel that like we are protected.
And that's the reason why I treated my, you can learn from me. Nilitreat baby daddy vizuri, nikatreat mbilikimo vizuri because I wanted a man in my life. The same way unaweza pata wasichana, they only wanted a man in their life. They wanted, as in they wanted someone, As in wafeel hiyo, unajua when you have a man around you feel secured. Maybe they wanted to feel secured. They did nothing wrong. They did nothing wrong. Tuache condemn hawa wasichana. Sometimes let's just be sincere. Like any other lady, they wanted to feel appreciated. For once they wanted, hata mimi huyu chali angenikatia, anakaa vizuri. The man looks so good. He's so handsome. Honestly, he's so handsome. Alafu nani hawezi taka mzungu? Mi kwanza mngeniona, mi ndo ningekuwa wa kwanza kwa hiyo list. Thank God hata sikukutana na yeye. But guys, let's just be so, kama kuna sister yako hapo kwa hiyo list, kama there's one of your sisters, embrace them. This is the time to yani not appreciate, una appreciate nini? This is the time to bring them closer. Unawaambia it's part of life. It's part of life. Tuache kucondemn watu. Anyway, my dreadlocks ni from Ratino. Dreadlocks Ratino from nini? Dreadlocks from Ratino. Acha niwapatie free marketing. They did a good job. Na muone pia nime lose weight. Amuniambii. I'm on my weight loss journey. Nyi mko tu Russia, mmeenda mmepotelea Russia. Alafu pia mtakangi kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Mutaki kwenda kusubscribe, mnataka tu nimalize sauti hapa. Alafu tena niliwaambia niko na page yangu ya Elevate Fashions. Endeni mlike your page bwana. Next week naanza kupost manguo. Wewe mi sitakuwa nawapea story bure alafu hapa mnisupport. Ni nini? What is your problem bana? Hii nimeweka dreadlocks, wacha for once nikuwe karasta ganja. Na zimeshika bana. Haya, kwa herini guys, tuonane.
So guys, I know most of you mmeona hiyo video ya the Russian guy, alright? And most of you mnacheka kimalamala, okay? Without knowing that if indeed this guy is HIV positive na ni ukweli amelala na hawa wanawake raw, hiyo chain inaenda kuwa chain nyingine ngori mbaya sana. Kwanza, okay, let's assume out of 182, okay, let's say half of them ni people who are in marriages and wana date, okay? Either they are dating or they're in a marriage. So automatically 80% of those who in marriages and those dating watapata because they'll still go raw. Unaelewa? Si 100% as I've told you, kuna wengine watabahatika, okay? But close to 70 to 80% watapata because ukienda kulala na partner wako, mtu umeoana, utatumia condom kweli? You won't. Okay? So hata, you know, something funny is out of the 182, si wote watakuwa infected. Okay? So that's why I'm saying 80 to 70%, okay, wenye watakuja kulala na watu wao wanaweza transmit. Sawa? And then sasa the other half ya single people. Unajua kama kuna watu wanapiganga mechi kweli kweli, ni watu single. Wako na 3, 4 partners, 5 partners, they don't care. Wanalala huku, wanalala huku, home and away. Au sana watasambaza kweli kweli. Eh? No, imagine mtu ako na 4 people, au 4 people wako na 4 people, au 4 people wako na 5 people. Hiyo ni chain ya watu wangapi? So you might be laughing around hapa na hiyo chain ikupate. Most people do not know that a person in a window stage, when I talk about window stage ya HIV, is the week following infection. Kama for example leo ulilala na mtu alafu sasa hii wiki inakuja the first second week following siku yenye umelala na mtu umekuwa exposed. Mtu mwenye ako window stage can transmit HIV to others hata kama haija detect kwa hizo makits, because during this time, this window period, the virus replicates, okay, rapidly, inajireproduce rapidly, often with a higher risk hata kushinda later stages. So kama hawa watu walitoka hapo wakaenda kulala na watu wao, trust me, hapo sasa virus inafanya tu hivi. So chances za hawa watu wamelala nao in this period ya 2 weeks, week 1 to week 4, chances za kukua positive ziko very high. As I've told you, kuna watabahatika hapo, but most of them, close to 70% watapata. Kuna wale watu wajanja in Nairobi, alright, they cannot sleep with anyone without kumeza PrEP. They cannot. And then kuna wale a small percentage wenye wana possess a genetic immunity, okay, that is resistant to some strains of HIV, so pia wanaweza ponea, but close to 70% watasambaza kusambaza. So mza kuwa unacheka saizi, but mtu wako aliona mtu mwenye alikuwa ameona hao watu. Hii Nairobi ni shamba la mawe, alright? Ni ngori. It is a big bedroom. Hizo chains nakwambia zinaweza enda mpaka zifike hata 100,000 within a month.
So wewe unacheka hapo ukibambika ukisema tu mwanamke alilala huku na huyu, unapata mzee wako anaenda kulala na huyu mwanamke ama mtu mwenye alilala na huyu mwanamke. So it is a big, a big, a big chain. Be careful. Most of you mnacheka because hamkukuwa kwa hiyo situation. I'm sure three quarter of the people kwa hiyo comment section, okay, kama wangepata hiyo opportunity, umepatana na Mrussia mwenye ni myang, lazima hata ungejipatiana tu, hata ungebagei. Imagine if one guy is capable of doing that. Eh? Mmoja tu hivyo. Alafu wewe bado uko na the audacity ya kulala na mtu hujui raw without even testing, without knowing their status. Unajirusha tu na uko Nairobi. Mtu hujui kwao, mtu mlikutana tu huko nje. Msee jichunge. People are sick out here. I'll keep on telling you. And nowadays HIV is healthy. Ukiangalia hata mtu huwezi jua huyu jamaa ako nayo. Wewe penda mechi na upendi condom ati si tamu, utashangaa. Mpaka amekuja church kuchukua mtu. Eh? Amekuja hadi church msee. Imagine amepita na mtu mwenye ni single, amepita na mtu mwenye ako married, amepita na mtu mwenye ako na watoto, amepita na mtu mwenye ako church, amepita mpaka na wochi. Msee. It is how we are brought up. Most of these women ni madwanzi because wanafikiri mzungu anakuanga careful. Kumbe wajue ndo mbaya zaidi. Yaani ni mbaya, eh? Most of them I'm sure walienda raw because they thought this guy ni mzungu, anakaa young young. Okay, nimeangukia jackpot. Hii ni kutoka block one time. Unafikiri umeangukia, kumbe umeangukiwa my friend.
Kama mpaka saa hii zile video za ule Mrussia zinakushtua bro, you've been living in a bubble walai. Yule Mrussia is a perfect example ya women will always be hypergamous. Ushakuta hypergamy ni nini? Hypergamy is the tendency of women wanting to date high value men. Sawa. And why am I saying this? I'm saying this because hao mademu wote waliapproachwa na huyu Mrussia. They thought that Russian was one way, eh? Was one way for them to getting a passport na kutoka katika hii economy ya Kasongo. Unakuta because we are still being colonized, eh? In the minds. Actually, a lot of people who are colonized in the minds, they think that proximity to whiteness ni kuomoka. And that is why this guy, because he was white, walifikiria like, okay, huyu ninja akona pesa and lazima tu nikubali niende na yeye. Huyu Leonardo Dem akona gari yake hiyo jidrive, eh? Gari ya 2.5 million Dem amejipeleka paka ule Mrussia. Kwa sababu alikuwa ajua hapa mimi huyu nikimpata ndio hivyo maisha yangu yashabadilika zaidi, eh? Naenda level nyingine. Ushakuta mpaka wamama wanarudisha watoto kwa nyumba, demu anatolewa kwa kanisa, mwingine anatolewa kwa malls, wengine anatolewa sijui kwa streets. Na hizi vitu zimekuwa actually mimi nikiona watu mnashangaa, kwani nyinyi watu mmekuwa mkiishi wapi? Sex tourism imekuwa ikifanyika for decades. Mnashangaa sex tourism, sex tourism imekuwa ikifanyika for decades. Achana na huyu Mrussia. There is a guy and akona site inaitwa African Casting. And then yuko msiulize hiyo site nimejuaje. African Casting unaweza enda ukapata na auntie yako, ukaenda ukapata nyanya yako, sijui ukapata na shangazi yako, unaweza enda ukapata na madhako. Ushasikia? So sex tourism imekuwa ikifanyika hapo. Actually African Casting ni msee yeo upiga wa Kenya na wa Nigerians, I guess South Africans, kuna ingine anajiita sijui African Sex Trip. I guess it's the same guy but with a different website. Wewe unajua how much does it cost, to sell a sex tape ya 5 minutes? Huyu msee hata hizo video amepost on TikTok na YouTube, but niko 100% sure huyu jamaa ako na sex tapes zenye ataenda kuziuza akifika kule kwao. And then Justin inasema kwamba huyu jamaa ni live wire. Kwa hivyo kama demu wako umemuona pale ni nini? Jomba toroka. Moto sana. So let me go back to my point yenye nilikuwa nimeanza nayo ya kwa nini huyu Mrussia ilikuwa rahisi kugonga wanawake, because ameenda, amekuwa hapa Nairobi, ameenda Mombasa, mtu hapa, ushaona. Amekuwa Ghana kule Nigeria, amekanyaga. Wanawake wanapagawa. Bro, acha nikwambie kitu. Na hii ni real.
Mademu watakuwekea standard the moment watajua we ni kapiuni. Sawa? Wakijua we ni kapiuni, mademu wanakuwekea standard. Lakini mimi naweza kuambia mademu wanatumia machali wao pesa, mademu wako na fare, mademu wanaweza spoil wanaume. Unasikia? Ushaona vitu wanawake wanafanya because of love hapa nje? Ushaona mwanamke mwenye ako in love vitu anafanya hapa nje? Eh? Women text fast, women call fast. The moment unaambia dem come over, I want to meet you, ushasikia, I want you to come over, na nakupatia sijui sababu, bro, that lady is not interested in you. Hayuko interested na wewe. Dem kama hayuko interested atakwambia eti sijui yo, give me some time, I need to think about it. Bro, huyo dem hakupendi, hayuko interested kwako, you are not her choice. So wanaume, hii mambo by that it's not about eti kuwa na pesa ama kuwa maskini. Becoming a high value man, okay, money is one of the factors of becoming a high value man, but bro, for you to, the first step ya wewe kuwa high value man ni kukuwa self aware. Unajijua kwanza wewe ni nani. Self discovery muhimu sana. You can't be hovering. Wacha udem apige simu na apige simu hapo na achanisho simu yake hapo. Wacha kutext, mreply kesho kutwa ama mreply kesho. Kwani iko nini? Like muoneshe pia wewe bana, mimi sijui iko nini. Anyway, I'm not a relationship expert, lakini sijasema kuwa sijabeba ufala na madem. Kitu yenye imekuja nika realize ni saizi at the moment niko sahi. Kitambo dem asema nibebe ufala, mimi niko 10 steps ahead of her. Mimi nishakuona. Ushasikia? Mimi nishakuona hata kama unasema hata kunibeba ufala, mimi nakuanga nishakuona. Mimi nishakuona. So siku zote kuwa 10 steps ahead of your woman. Na hii is a fact. Sote tumelearn kwamba hi, I'm Russian, my English not good, come with me is the best pickup line. Everything else is bullshit. Eti wewe nibuy chocolate, nibuy maua, sijui nifanyie hivi, nifanyie hivi. Wewe dem hakupendi bro. Wewe dem hakupendi. Wewe toka hapo, ndio utafute kichwa, ndio utafute kazi ya kufanya. And all along mimi have been a very prudent follower oh, nani wa Andrew Kibe. Andrew Kibe, Shada Chronicles, Mwalimu Eric, Michael Sudi, ushasikia? Andrew Tate. Ona, hawa ni watu nawafuatilia vibaya sana. Hawa jamaa wanabonga kweli. Kuna mwingine anaitwa Unplugged. Wanabonga. By the way, kuna huyu Unplugged anakuanga na series yake ya vitabu za Unplugged, and then kuna kitabu ya Andrew Kibe ya 28 Commandments. Go get that book. Alafu pia if you're a man, like if you're a man and you want to become a real man, kuna kitabu napenda kurecommend. Wewe ukisoma The Subtle of Not Giving a Fuck, The Subtle of Not Giving a Fuck, you won't care about women out here. Dem kana kupenda kupende, kama kutaki wewe fata mambo yako bana. Fanya shit yako. Ni hivyo tu. Mimi naambia maboys, but you can't learn these things mpaka utengenezwe. Mimi pia nilikuwa kapuni, nilikuwa kasimp kengine kanoma sana. But siku hizi I don't simp for women. Wewe ukiamua kuwa na mimi it's okay, we good, tutakaa tu. But ukifikiria wewe ni mwerevu, I'm 10 steps ahead of you. Noma.
Hui, sasa kila platform, kila mahali nikienda ni stori za huyu jamaa. Sasa that story, it's funny and sad at the same time. It's a bad one. Si poa. First of all, I am thinking kuna tu vitu mtu hufanya, like conscience yako at the back of your mind unasema, "Kai, hii kitu si poa nafanya," lakini unaifanya tu, unasema, "Kai, aki watu wajue chenye nadu," lakini unafikiria zile za, "Ah, watajuaje?" Now I am thinking that's what these ladies were thinking, like, mzungu, alafu sijui kwa nini, kai, mimi pia mimi nilikuwa napenda wazungu. By the way, okay, kuna wale watu husema, sijui wazungu nini. Me, I wouldn't have minded a mzungu when I was them days, but venye nilikam huku nikaona venye ui, hao watu hawako, woi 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 woi, Mimi hata nipewe mmoja mara 10 mi siwezi mtaka guy. Hey, andũ acio nĩ oru biũ, nĩ ui, nĩ gĩko. First, ti atheru, wako wachafu. Mi wacha niseme hivyo. Ah, ui. Hey, anyway, we are not discussing that. Now, the funny part about these ladies, sasa kuna wenye kuna some of these ladies amewapata wakiwa wawili wawili wawili, and anawabongesha na wanaenda like kwa nyumba na wote wawili, you understand? Now I am thinking, what is going inside the minds of these two ladies? They're inside the house with this guy. So I'm thinking kila dem ako zile za na huyu beshte yangu si ajitoe. Hii ni jackpot manze, like sasa anataka nani, between us, si huyu ajitoe tu. Hey, like I'm just thinking, like I was looking at those girls in the house, wako tu na yeye hapo wamebambika, but najua roho yao kila mmoja wao anasema, ah, si beshte yangu ajitoe niache na huyu mzungu manze. Hii sasa, and then now both of them hakuna mwenye anaweza taka kuachia huo mwingine, na najua at the if I don't know what to do, I don't know anyway what happened later. And I'm hoping this guy doesn't have some other weird things he's going to release. I'm just hoping. Ui, asitoe video zingine mbaya mbaya. But another thing, hey, I'm happy. Hakuna beshte yangu nimeona hapa. Ama bado, I think bado he's still releasing some more, maybe. Hey, mabeshte zangu ni wa nguvu. Hakuna hata mmoja ako kwa hiyo sako ba. We, mi hiyo ya mademu wawili inanibamba na bado nafikiria nani ana like unaangalia beshte yako ishaikuwa kwa hiyo situation, mko na msee, like opportunity ni ya msee mmoja but kwa wawili na mnashangaa sana nani atajitoa wa kwanza. Anyway, I'm sorry I'm laughing at a very serious thing, but we mazee tujichunge kai. Kai, you never know. Alafu si hii technology manzi, hizo mavitu, hizo mamiwani anavaa na oi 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 oi. Don't trust anything. Saa hizi hata kamera zinaweza kuwa kwa nguo ama kwa nywele ama kwa earrings ama kwa nose ring, kwa mdomo, kila mahali. Just be careful mazee. Wa.